Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV. Leo nimeweza kusogezea njia tano za kuosha kei ili izidi kuwa tamu na iwe na mnato. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna njia ya kuweza kuosha kei kwa ufanisi zaidi na kufanya iwe ya mnato zaidi na pia iwe tamu zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe katika channel hii ya Kanyankole TV ili wa kwanza kujipata au kupata mafunzo zaidi ambayo yatakuwa yanarushwa katika channel hii. Na zaidi na zaidi nikukumbushe kwamba kutakuwa kuna mafunzo zaidi ambayo yanahusu katika swala la kufanya tendo la ndoa. Lakini kumbushe, tuendelee na somo letu la kwamba njia tano za kuosha kei ili zidi kuwa tamu zaidi na kufanya mumeo aweze kufurahia zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na nikwambie kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanakosea sana wa kuosha kei wakati wanapokuwa wanafanya usafi katika uchi wao. Kuna mambo ambayo hutakiwi kuyafanya wakati unapokuwa unaosha kei yako. Kwa hiyo hutakiwi kufanya kama kuweka sabuni, kuweka vitu mbalimbali, mfano kama kupulizia perfume katika kei yako, ni vitu ambavyo ni hatarishi katika uchi wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna njia tano ambazo nitazitaja ambazo zitafanya kei yako iwe tamu zaidi na pia iwe ya mnato zaidi wakati mwanaume anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya ni kwamba hakikisha uwe na maji ya baridi na kitambaa kisafi. Hakikisha maji yako umeweka katika ndoo yako au katika sehemu yoyote ambayo unaamini ni sahihi, lakini pia uwe na kitambaa kisafi hususan cheupe ili uweze kujua ni kama ni kisafi au ni kichafu. Kwa hiyo hakikisha hii ndio hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba wakati unapokuwa unataka kusafisha uke wako, hakikisha una vitu hivi ambavyo nimevitaja: maji ya baridi pamoja na kitambaa kisafi. Na pia jambo lingine au hatua ya pili, chuchumaa ukiwa umetanua mapaja au miguu yako ili uke wako uweze kuone, yani uweze kuachia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo, hii ni hatua ya pili ambayo itafanya uke wako uweze kuachia zaidi ili wakati unapokuwa unauosha uweze kuonekana kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hakikisha umetanua mapaja au miguu ukiwa unataka kuosha uke wako. Namba tatu, anza kujimwagia maji kwenye uke wako. Anza kujimwagia maji kwenye uke wako. Hali hiyo itafanya uke wako uwe msafi zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unamwaga maji au unajimwagia maji katika uke wako, huku unakuwa unapitisha juu mikono yako katika uke wako. Kwa hiyo ni hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba unapoifanya hivi itafanya uke wako uwe msafi zaidi na pia uwe wenye mnato zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine au hatua ya nne, lowesha kitambaa chako na kisha anza kusugua mashavu ya uke. Unapoanza kusugua mashavu ya uke, hali hiyo itafanya uke wako uanze kuwa msafi taratibu taratibu, kwa sababu mashavu ya uke ndio yanahifadhi uchafu katika uke wako wewe mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unaanza kusafisha mashavu ya uke ili uweze kutoa uchafu katika uke wako. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kufanya usafi kwa mbinu hiyo. Na pia jambo la mwisho kabisa, ingiza kitambaa kwenye maji yako na pia kamua kabisa hicho kitambaa na anza kupitisha zaidi katika uke wako. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uweze kutoa uchafu wote, na pia wakati unapokuwa unatoa uchafu itafanya uke wako uwe msafi zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufanya uke wako uwe msafi zaidi, na pia utakapokuwa unafanya hivi, unavyoingiza kitambaa na hali hiyo itafanya uke uweze kuwa msafi. Epuka sana kutumia maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu yatafanya uke wako uweze kuachia au misuli ya uke iweze kuachia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hautakiwi kuingiza vitu mbalimbali katika uchi wako kama mishumaa, siwe nani, ndizi au tango au epuka sana kufanya hivyo. Lakini na pia epuka kuweka sabuni au vitu vyovyote katika uchi wako. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo unatakiwa kuzifuata wakati unapokuwa unaosha kei yako, na pia kei yako itakuwa safi zaidi. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za stori za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 na utaweza kujipatia ushauri zaidi pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza Kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza sasa neno subscribe ili uweze kuipata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV ambayo ipo kwa ajili yako kuweza kukufundisha mambo mbalimbali yanayotokea katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV. Naitwa Dr. Mahaba.